Dar es Salaam oye! Dar es Salaam oye! Dar es Salaam mpo? Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, karibu.
Asante sana Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, viongozi wote mlioko hapa, viongozi mbalimbali, viongozi wa chama, wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, habari ya asubuhi. Mheshimiwa Rais, nimeambiwa nitoe salamu fupi za wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam. Nikuombe kwa ridhaa yako Mheshimiwa Rais, kwanza nianze kusema kwamba Dar es Salaam tumefarijika na tunakushukuru sana kwa kupata kutenga muda wako na sasa unafanya ziara katika mkoa wetu. Tulisubiri sana, tulikuomba, lakini tunafahamu una mapenzi makubwa na wananchi wako, na wewe Mheshimiwa Rais, utendaji wako ni utendaji wa wito, sio utendaji wa kawaida. Umejitoa muhanga kwa ajili ya wananchi wako, hasa wananchi wanyonge. Mheshimiwa Rais, nikupongeze sana kwa mapenzi ulionayo. Kwanza Mheshimiwa Rais, kwa upande wa kero za wananchi, kwa mapenzi ulionayo tunafahamu Mheshimiwa Rais kwamba maji ni uhai kwa wananchi, maji ni uhai kwa binadamu. Kwa upendo mkubwa ulionao Mheshimiwa Rais, umetoa takriban shilingi trilioni 1 tangu ulipoingia madarakani kwa ajili ya miradi mbalimbali ya mkoa wa maji kwa mkoa wa Dar es Salaam. Tunapozungumza sasa Mheshimiwa Rais, mkoa wa Dar es Salaam unapata maji kwa 92%. Na matarajio yetu ni kwamba itakapofikia mwaka 2024 Mheshimiwa Rais, mkoa wa Dar es Salaam utakuwa umepata maji kwa 100%. Na hii ni mafanikio makubwa kwa sababu Mheshimiwa Rais, ilani yetu ya chama inaelekeza mkoa wa Dar es Salaam tufikie upatikanaji wa maji safi na salama 95% itakapofika mwaka 2025. Tunakupongeza sana, unaendelea kuweka rekodi, umeweka rekodi kubwa, umefikia uchumi wa kati kabla ya muda wake, na sasa umefikia tena 100% kabla ya muda, wala sio 25% mwaka 95% mwaka 2005, lakini unafikia 100% mwaka 2024. Tumejenga visima mbalimbali Kimbiji, tumeboresha vyanzo vya maji na tunaona sasa Mheshimiwa Rais, Dar es Salaam maisha ya wananchi yataboreka pamoja na uwekezaji mkubwa. Mheshimiwa Rais, vile vile kwa upande wa barabara sasa hivi tunaona tunazindua hapa, lakini niseme kifupi tu, umetoa takriban shilingi trilioni 1.93 kwa ajili ya miradi mbalimbali ya barabara katika mkoa wa Dar es Salaam. Tunapozungumza sasa hivi Mheshimiwa Rais, mkoa wa Dar es Salaam barabara za lami ni kilomita 279 na hii inajumuisha fedha za kupitia TANROADS katika miradi ya kitaifa, TANROADS miradi ya mkoa pamoja na TARURA ambao wao wamepata bilioni 520. Mheshimiwa Rais, tunaona mafanikio makubwa pamoja na barabara za lami, lakini bado tunaendelea kujenga madaraja 10, 6 yakiwa ya TANROADS na 4 yakiwa ya upande wa TARURA. Madaraja mawili kwa upande wa TARURA Mheshimiwa Rais yamekamilika na mengine mawili ya Ulongoni A na B yatakamilika ifikapo Juni mwaka huu. Kwa hiyo yote hii Mheshimiwa Rais itasaidia kuondoa kero kwa wananchi, lakini vile vile kuweza kupromoti biashara. Mheshimiwa Rais, kwa upande wa elimu umetupa upendo mkubwa kwa sababu umetoa shilingi bilioni 56.8 kwa ajili ya elimu bila malipo tangu ulipoingia madarakani. Mheshimiwa Rais, hii imesaidia sana kuongezeka kwa wanafunzi. Kwa mfano, katika upande wa elimu ya sekondari wanafunzi walikuwa 177,655, Lakini sasa wako 251,269, sawa na ongezeko la asilimia 42. Lakini Mheshimiwa Rais, upande wa shule za msingi ongezeko upande wa wanafunzi limekuwa kutoka 474,181 mpaka 652,628, sawa na asilimia 37. Lakini vile vile utakuta upande wa madarasa kumeongezeka kutoka 4911 mpaka 5818, sawa na asilimia 18.5. Mheshimiwa Rais, haya ni mafanikio kwa sababu elimu ndiyo urithi bora kabisa kwa mwanafunzi, kwa mwananchi hasa wa kipato cha chini. Pamoja na haya, Mheshimiwa Rais, mafanikio haya ni mafanikio yaliyokuja na changamoto. Changamoto moja kubwa ni kuhitajika madarasa pamoja na madawati yaongezeke kwa kiwango kubwa. Katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Rais, hivi sasa tuna uhaba wa madarasa 339 na mpaka sasa tumekamilisha 220 na tutakamilisha yote ifikapo kipindi ambacho tumepewa. Mheshimiwa Rais, nimeambiwa nitoe salamu kwa ufupi. Ninafahamu kwamba bado tunaendelea na ziara, tutaenda katika eneo la Mbezi ambapo tutapata nafasi vile vile kuweza kutoa maelezo zaidi na kueleza kwamba umefanya nini. Nikupongeze sana Mheshimiwa Rais kwa upendo ulionao, kwa kazi kubwa unaofanya katika mkoa huu, na kweli ahadi yako kuibadili Dar es Salaam, kuibadili Tanzania iwe kama Ulaya tunaiona. Tunaona mwenye macho ambiwi tazama. Wewe ni mkweli, wewe ni mchapakazi, wewe umejitoa na kazi yako. Nimesema Mheshimiwa Rais ni kazi ya wito, na nimalizie sana kwa kushukuru familia yako, nimshukuru mama yetu mpendwa Mama Janet Magufuli pamoja na familia kwa kuturuhusu tukutumie katika familia kubwa zaidi ya familia hiyo ulionayo, na wakati mwingine tunakutumia zaidi kuliko hata wao. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Nakushukuru Mheshimiwa Rais.
Asante sana, makofi mengi sana kwa mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam. Dar es Salaam oye! Mheshimiwa Rais.